Kipindi kama hichi ambacho umma upo gizani, umma umelala, upo katika kipindi cha hatari, kipindi kizito, anaibuka mtu ambaye yani naye anajinasibisha kwamba ni mrithi wa Mtume, yani naye pia ni ulama. Anaibuka mtu anaanza kuwahubiria Waislamu waende wakamiliki majini, anahubiria watu wamshirikishe Mwenyezi Mungu. Subhanallah, mtihani mkubwa kweli kweli. Yaani kipindi hichi ambacho mambo yako mambo mengi sana ambayo inabidi yazungumzwe, muhimu kwa Waislamu wajue, lakini unaibuka unaanza kuambia Waislamu waende wakamiliki majini. Na huyu aliyezungumza hapa ni yule ambaye kaamua kujitoa tu. Wapo wengi, mashehe wengi, wapo wengi wengi wengi, kama yeye mwenyewe alivyowataja, alivyosema juzi katika kipindi chake cha TV yake. Wapo wengi anaowajua na sisi tunawajua, wako wengi wengi sana. Sasa hichi kipindi ambacho mashehe inabidi watoe elimu kwa Waislamu kwa ujumla, wapo Waislamu hawajui nini maana ya dini. Wapo Waislamu wengi wao wakipita katika Surat al-Imran aya nambari 85 ambayo Allah anasema enyi mlioamini, nyang'anyikeni katika dunia hiyo, ila msije mkafa nanyi ni Waislamu. Allah amerudia aya hii mara kibao kwenye Qur'ani, anasema mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtume wake, na nyinyi pambaneni msije mkafa ila nanyi ni katika Waislamu, mfe katika hali za Kiislamu. Mtume naye akaeleza katika hili kulitilia mkazo, akaeleza akasema, nyinyi atakayekufa katika kifo ambacho yupo katika maeneo au miji ya kipagani, huyo mtu kafa kifo cha kidhalili. Atakayekufa kifo ambacho mtu yani anakufa hali ya kuwa hayupo katika bai'a, huyu Muislamu kafa kifo cha kijahili, kifo cha kipagani, kafa Muislamu huyu. Elimu hizi Waislamu hawapewi. Leo wanakuja wanapewa elimu za majini. Shekhe, mko serious kweli? Ndugu zangu, hivi tunaelewa kweli? Tunaposikia dini, nimeuridhia Uislamu kuwa dini yenu. Ndugu zangu, tuelewe dini ni mfumo mzima wa maisha, complete system ambayo inabeba utawala. Yaani unaoyaona duniani saa hizi kuna utawala, kuna rais, makamu, sijui. Sasa dini ndio inavyotakiwa kuwa, ina system nzima kuanzia huyo kiongozi, sheria, uchumi na kila kitu. Sasa inaposema msife ila nanyi mmo katika hiyo dini ya Kiislamu, maanake watu tupambaneni, watu wapambane, mtu asife aliyekuwepo nje ya hiyo dini, nje ya huo mfumo. Hasa elimu kama hizi zingetakiwa zienezwe kwa kina katika Waislamu. Waislamu hawaambiwi. Masihi Dajjal kafunguliwa na yeye ndiye yuko duniani saizi, kasha create mifumo hii ya kipagani ya kiutawala, kasha create hii mifumo na ipo hii mifumo ya demokrasia, ndani yake zinatungwa sheria za shirki. Mfumo huu wa shirki ndani yake pana mifumo ya riba kiuchumi na vinginevyo. Waislamu hawahabarishwi haya mambo. Ndio kwanza leo wanaambiwa Dajjal yupo huko kafungiwa, atakuja zama za mwisho, kwamba hizi zama ni zama za mwanzo, tunasubiria zama za mwisho. Waislamu hawahabarishwi. Yajuj wa Majuj washafunguliwa saizi, na ndio wale wanaendelea kuwatesa, kuwapiga ndugu zetu Waislamu pale ardhi takatifu. Ama leo kuna taifa pale lao la Masihi Dajjal linaitwa Israel, wanaendelea kuwaonea pale. Waislamu wanajua Yajuj wa Majuj wamefungiwa ni milima, lakini wao ndio wale wanaoendelea kuwatoa Waislamu pale katika ardhi takatifu, watake kujenga mahekalu yao ili wampokee Masihi Dajjal vizuri. Lakini Waislamu wanakwambia bado wamefungiwa. Kwa hiyo ina maana hawana time nao. Ndio maana hata leo Waislamu wanapigwa pale, ila Huku nje, huku ni mataifa mengine tumekaa kimya kama vile hatuna hivi, hatuwajui wale, sio ndugu zetu, kwa sababu tuko busy, tumeshaaminishwa, wamefungiwa, kwa hatuna time nao tena, waendelee kuwachapa tu pale. Wewe ndugu yangu Dr. Sule, katika clip yako ya juzi umeeleza, umesema wewe unawatumia majini walio wema katika kukutekelezea yale unayotaka wewe, ikiwemo kukuletea riziki, utajiri. Wewe unawatumia majini waliokuwa wema. Ajabu, katika maelezo yako yote uliyotoa hakuna sehemu umenukuu aya au yani hadithi inayokupa ushahidi wa wewe kuwatumia majini katika kutafuta riziki au kupata riziki zako. Hakuna sehemu umetoa ushahidi huo. Nimekufuatilia katika mazungumzo yako ya juzi, umetoa kisa, nasema Petro alikuwa na Masihi. Masihi na Petro walikuwa wakidaiwa kodi katika ule mji. Sasa Masihi akamwambia Petro, nenda kavue samaki, ndani ya samaki kuna kitu, toa hicho kitu, lipa kodi yako, lipa na kodi yangu. Sasa najiuliza, shekhe kama wewe shekhe, toka lini wewe Muislamu igizo lako wewe likawa ni la unamruka mtume wako, unaenda kwa mtume aliyepita kabla yake? Mtume wako hajaacha ujumbe, mtume wako hajaacha Qur'ani. Hatukatazi mtu kusoma Injili wala kumsoma Masihi, lakini kipimo chetu kwamba hii ni Injili, kipimo chetu ni kuangalia Qur'ani na Sunna vinaelezaje jambo hilo. Ushaelewa? Hatukatazi wewe kusoma Injili, ila ili tujue huu ni ukweli, tunaupima kutumia Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna vishaongea, vimetahadharisha vikali mno, na hakuna ruksa kama hiyo. Qur'ani na Sunna vishaweka wazi. Allah ametuambia, anasema hakika tulipomuumba mwanadamu, tulipomuumba Adamu alayhi salam, tuliwaamrisha malaika wamsujudie. Katika sura Kahfi Allah anaeleza hili, tuliwaamrisha malaika wamsujudie Adam alayhi salam, walimsujudia wote isipokuwa Ibilisi. Yeye alikanusha, alifanya kiburi. Sasa enyi wanadamu, mnamfanya huyo Ibilisi na kizazi chake kuwa ndio marafiki zenu badala ya Mwenyezi Mungu. Hakika watakaowafanya hao Ibilisi na kizazi chake kuwa ndio marafiki zao, Mwenyezi Mungu atawazidishia upotofu katika nyoyo zao. Kwa ni wazi kabisa ndugu yangu Dr. Sule, ahadi ya Allah ishaanza kufanya kazi kwako, kwa sababu umewafanya marafiki zako na unakiri hadharani unawatumia, ni watu wako wa karibu. Ngoja niweke sawa, hakuna jini mwema atakayetaka kuingiliana katika mifumo na mwanadamu, hayupo. Ndiyo, majini ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, wanatekeleza yale ambayo nao wanatekeleza katika mfumo wao, kama ulivyosema, kuna mashehe huko kwa majini, kuna wachungaji, kuna rais, kuna viongozi wao, makamu wa rais kwenye mfumo wao wa maisha. Jini mcha Mungu hana fikra au kutamani kuingia katika mfumo wa maisha ya mwanadamu, huyo jini hayupo, kwa sababu miongoni mwa mipaka ya Allah ni yeye kuto kuingia katika huu mfumo, sheria za Allah kama ulivyowekewa mimi na wewe, haturuhusiwi kuingia katika mfumo wao, hatuna hiyo yani ili uingie huko lazima uwe umetoa pazia ambalo Allah amekuwekea katika macho yako usiwaone. Hasa hilo pazia unalitoa vipi? Lazima ushirikiane na sheitani, ndio utalitoa pazia, utaingia katika mfumo wao, ambako ni dhambi kufanya hivyo. Kwa na wenyewe wale wema hawana time na sisi, wao wako na maisha yao, wanaendelea kula maisha yao. The same na wewe leo ulivyo, huna time, haufikirii hata siku moja kwamba utakuja kukaa na simba ndani ya nyumba yako. Ndivyo na wenyewe walivyo. Hao ndio majini wema. Hawa wengine waaswi ndio wamejaa tapakaa. Hao ndio ambao wanachukuliwa na mashekhe wengine waovu, wanawatumia katika mambo yao. Huyu aliyeongea hapa ni mmoja, wako wengi sana ambao wanafanya hiyo kazi, wengi sana. Sasa taswira kama hii ni kuchafua tu Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu, kuona kwamba Uislamu ni dini ya majini, watu wanafuga majini. Wewe ukipiga mahesabu zile kauli za watu wanaosema Waislamu mnafuga majini, ukichukua zile kauli na ukiunganisha na hizi kauli za mashekhe hivi karibuni wanaoongea sio kufuga jini sio haramu, wewe unafikiri watu watachukuliaje? Wanaunganisha doti kwamba kweli Waislamu wanafuga majini. Hakuna hicho kitu. Wewe shekhe, kama umeamua kuwa ni mtu wa majini, sasa tukubadilishe jina tukuite Dr. Majini. Sasa bora yule ndugu yako mwingine jina lake alijiita kabisa Shekhe Majini, na wewe jiingize huko, jiite Dr. Majini, watu wakuelewe. Rahisi tu, usitaki kuingiza watu waingie katika uchafu na shirki. Kutaka msaada, tumepewa sisi msaada na Mwenyezi Mungu tayari. Allah anasema katika Surat Ar-Ra'd, Allah anasema kila mtu analo kundi la malaika analotembea nalo, liko mbele yake na nyuma yake, linamfuata kwa amri, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tutake msaada wapi sisi kuliko hawa, kwa hawa malaika mbele ya Mwenyezi Mungu atusaidie? Tutake msaada gani? Hivi hujui mwanadamu ni bora kuliko hilo jini? Hujui? Kipindi cha Nabii Suleimani alayhi salam, Nabii Suleimani alipopata habari kwamba malaika yule mfalme wa Sheba, yule binti anataka kuja katika ufalme wake, alipomuita aje katika ufalme wake, amin, akaita majeshi yake akayakalisha pale. Yalikuwa majeshi miongoni mwa majini na majeshi miongoni mwa wanadamu. Akayaita majeshi yake yakatokea pale. Akasema, nani ataweza kuniletea kiti cha Malkia wa Sheba kabla sijanyanyuka kwenye kiti changu? Likatokea jini moja linaitwa Yufriti, sijui nafikiri. Likatokea likasema, mimi nitakuletea kabla hujainuka hapo kwenye kiti chako. Kwani mimi ni mbora sana, nina elimu na kila kitu na muaminifu kwako mkubwa. Tukumbuke moja ya sifa ambayo Allah haipendi kwa mtu au kwa mja wake yeyote ni kujipa kibri. Kibri Allah hapendi. Hasa ile jini likajisifu kwa kibri, lakini akatokea mja mmoja tu mcha Mungu akasema, yeye Nabii Suleiman, mimi nitakuletea hicho kiti kabla hujapepe, yani spidi ya kupepesa hicho tu nitakuwa nishakuletea kiti hapo na unaendelea na mambo yako mengine. Haikupita muda kiti kikaja. Mja tu, sio jini huyo, sio malaika huyo, mja. Allah anaripoti hichi kisa katika sura Sad alipokuwa akimuelezea Nabii Suleiman. Sasa tujiulize, huyu mja tu ana uwezo gani kutumia kufata kiti kwa spidi ya kupepesa jicho? Ndio tunapata kuona hii aya ya Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu analo kundi la malaika mbele yake na nyuma yake, linamsaidia, linamlinda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tunapata picha kwamba huyu mtu ukishakuwa na imani, roho ni katika kauli za Allah. Ukishakuwa na imani iliyokuwa imefika kiwango kinachostahiki, pindi unapokuwa unatoa hitaji lako, kauli yako, na ukatia nia, kama nataka kitu fulani, ukatia nia kwa Mwenyezi Mungu, malaika wanakwenda kukutekelezea kile kitu bila shida, kwa amri ya Allah, kwa sababu roho imeunganishwa na Allah. Allah anasema tumewaumba kwa mfano wetu. Mfano wetu sio kimwili bali kiroho. Kwa hivyo unapokuwa unatamka kitu na kitaka kitu fulani na imani yako ipo daraja ya juu sana, malaika wanatekeleza, kwa sababu inakuwa ina react kama ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa sisi Allah akatujalia uwezo mkubwa, na Ibilisi mpaka leo na kizazi chake hajui hichi kitu, hajui kwamba ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kitu kilichopewa ubora kinachoitwa roho. Ndio maana alipoambiwa msujudie huyu mja, huyu tumemuumba kwa udongo, akasema mbona huyu ameumbwa na udongo, mimi nimeumbwa na moto. Hajui ndani ya ule udongo kuna kitu kinaitwa roho. Wanadharau, dharau, dharau. Mpaka leo hakuna hata siku moja Ibilisi na kizazi chake, hakuna hata mmoja ambaye anamtakia kheri mwanadamu. Wameweka uhasama mpaka leo, tangu Allah awatoe katika dunia, awaambie nyinyi mmekuwa mkifanya ufisadi, nataka nilete khalifa mwingine katika hii dunia ambaye atawaongoza nyinyi na hao na watu wake wengineo. Wewe unakuja shehe unasema oh, Nabii Suleimani aliwatumia akawajenga msikiti. Acha kuongea mambo ya nonsense. Nonsense kabisa. Nabii Suleimani hakuwa na ridhaa kuwatumia majini. Allah ndiye aliyempa mamlaka. Na wale majini waliokuwa wanapelekwa kwa Nabii Suleimani kutumikia walikuwa wanaadhabishwa na Allah, ndio maana walikuwa wanapigwa minyororo.
Wamekula pingu, kula minyororo, wakamtumikie kwa idhini ya Allah. Ni adhabu walipewa. Na yule alikuwa ni nabii, kumbuka, ni nabii, mtume, alikuwa na uwezo hata kutumia hadi upepo. Allah alimpa uwezo. Wewe unakuja unajilinganisha na mimi, natumia katika mambo yangu ya kheri, kujenga magorofa, kununua magari, kuoa wake wanne, sio kumtu nitake mwanamke akinikataa, akinikimbia, na natuma jini liende kwenye moyo wake likaingie, likamshawishi aje nipende. Shenzi, nonsense. Vitu viko vingi vya kuviongea sasa hizi. Mnashindwa kuviongea. Mnaanza kuambia watu sasa hizi, mnaanza kuwafundisha watu wakumbatie dunia. Aliyekuwa na mamlaka kutumia hivyo viumbe ni Nabii Suleimani, alipewa idhini na Allah. Lakini hakuna mtume yeyote mwingine ambaye aliwatumia hao viumbe majini, hakuna katika historia. Nabii Suleimani ndiye aliyewatumia, basi napo ilikuwa ni kwa idhini ya Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko pale Taif, pale ameenda Taif, anapigwa mawe miguuni mpaka anatoka damu, mpaka damu inatoka, viatu vimejaa damu, viatu viko full damu, damu imejaa. Anakuja malaika Jibril anamwambia, yeye mtume wa Mwenyezi Mungu, tukufanyie kitu gani? Lipo jeshi hapa la malaika, tuna uwezo wa kuleta tukawaangamiza watu wa mji huu. Tukufanyie nini wewe? Tukufanyie nini? Umeona msaada wa Allah ulivyo? Kuna malaika wake wapo. Kwa tukitaka msaada kwa Allah, Allah ana jeshi, ana jeshi la kutusaidia. Hata mitume wake wote, hakuna sehemu mtume kazidiwa Allah kampa ahadi, tuna jeshi letu la majini, au kaombe majini wakusaidie. Hamna. Kuna jeshi letu la malaika. Tuwafanye nini hawa watu wa Taifu? Mtume akasema usiwaguse hawa, waache. Huenda katika hawa pata kuja watu ambao watanikubali, watakubali ujumbe wangu, usiwaudhuru, waache. Mara kadhaa mtume anaenda vitani na maswahaba wanapigwa. Jibril anaambia, sema tu wewe, omba, tutakuletea jeshi hapo la kukusaidia la malaika hata 5,000. Msaada wa muumini upo kwa Allah. Allah ana malaika, ana kila kitu. Acha kutaka maisha mazuri, sio ya kustareheka. Tukumbuke mwisho, na malizia ndugu zangu. Mtume anasema dunia ni jela kwa muumini na ni pepo kwa kafiri. Sasa huyu ambaye anapenda maisha mazuri ya kuwa na majumba manini hivi, toka lini mtumwa mfungwa anakuwa yaani uko jela na unaishi kama uko peponi? Toka lini? Mtume anasema katika kitabu kimoja cha Imamu al-Bayhaqi, anaelezea kwamba, anasema amepokea hadithi, anaelezea, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitawajia watu kipindi ambacho hakuna kitakachobaki katika Uislamu isipokuwa jina lake. Hakuna kitakachobakia pia ndani ya Qur'ani ila maneno ambayo hayafanyiwi kazi. Na jina lake manake ni jina tu, watu tunajiita Waislamu, lakini ule Uislamu wetu wenyewe hatuishi. Na watu wa kipindi hicho misikiti yao itakuwa inang'ara, lakini ndani yake hakutokuwa na uongofu wowote. Mashekhe na maulama wa kipindi hicho watakuwa ndio watu waovu katika ulimwengu huu na chini ya mbingu. Kutoka kwao fitna zitaanza na kupitia kwao fitna zitarudia. Ndugu yangu, haihitaji kuwa na kiwango cha elimu kubwa ya PhD ili kuelewa kwamba kipindi hicho ni hichi hapa. Kipindi hicho ni hichi hapa. Uislamu umebakia jina, Qur'ani yamebakia maneno ambayo hayafanyiwi kazi. Misikiti yetu inang'ara, lakini kila siku migogoro haiishi ndani ya misikiti. Viongozi, maumini tunakanganyikana tu. Mashehe wenyewe waovu ndio tuko nao leo hii ndugu zangu, wengi wanalingania Waislamu kwenda katika moto kama Mtume alivyosema. Unamfundisha Muislamu akatumie jini afanye shirki. Huu ni ujinga wa kiwango cha hali ya juu sana. Maneno ya Mtume haya yametimia. Mtume anasema kipindi hicho cha zama, muda mchache kabla ya kiyama, elimu itapotezwa na maisha ya ujahil yatarejea tena katika mfumo wa wanadamu. Wewe ulidhani Mtume anazungumzia elimu ya fiqh? Hapana. Elimu aliyoitaja hapa ni elimu ya tauhid, ya ukweli, elimu ya kumpwekesha Allah na kumtambua, ndio aliyoizungumzia hapa. Elimu hiyo leo hii ndugu zangu haifundishwi katika madarisi yoyote ya Kiislamu.
Kwa sababu ndio elimu pekee inayomfanya mtu. Mimi unavyoniona hapa, alhamdulillah, ninayoyaongea hapa na ninayojua hapa sio kwa ujanja wangu. Nashukuru Allah, hii elimu ya tauhidi amejalia nimeipata na naendelea kuipata, na ndio inayoifahamisha yote ambayo nayazungumza, yote ya akhiru zaman, mambo mengineo yote, msaada mkubwa ni wa Allah peke yake, alhamdulillah. Hasa Mtume anasema hiyo elimu itapotezwa, na ndio leo imepotezwa. Ndio maana watu tunaishi kijahili, tunaishi kimaisha ya kijahili. Ndugu zangu, sitakuwa na la ziada, nimeongea sana. Kama utakuwa unataka nunulie maji ya kunywa ninunulie. Bana, alhamdulillah. Lakini hali ilivyo ndugu zangu inasikitisha sana. Inasikitisha sana ukweli kabisa. Hali inasikitisha, hali ya umma inasikitisha mno. Endelea kuwa na mimi tu katika chaneli zangu za Facebook, YouTube, TikTok ya Zama za Mwisho TV. Ulikuwa na mimi Ustadh Zayd bin Ibrahim. Tutaendelea kuhabarishana zaidi juu ya mambo mengineyo ambayo yataendelea kujiri. Mpaka hapo sina la ziada zaidi ya kukuambia ndugu yangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakupenda kwa ajili ya Allah.